Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika ibada yetu ya Kiswahili na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya kutuwezesha kufika katika hekalu yako tuweze kukuabudu na kuliinua jina lako. Tunapoanza, tunaomba ukaanze na sisi, na tutakapomaliza sifa na shukrani zitakuwa ni kwako. Tumeomba hayo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Tuingie katika vitabu zetu za sala, ukurasa wa kwanza. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na yanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwaruthi wa baraka za Mungu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayotamani moyoni. Wewe ndiwe asili ya uhai, kwa mwanga wako twaona mwanga. Ukurasa wa 4. Ndugu na dada, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Mungu Baba yetu wa mbinguni. Tukae au tupige magoti. Pamoja tuseme hilo ombi. Baba uishie milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao tukaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabiie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utuangazie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka
kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu kuwa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote, utukufu kwa Mwana aliyefanyika mwanadamu, utukufu kwa Roho Mtakatifu mwenye kutuisha, Bwana Mungu wetu milele. Haleluya. Kwaya.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni,
Zaburi iliyotungwa kwa siku ya leo ni Zaburi ya 119 aya ya 163 kuendelea mpaka 176. Zaburi ya 119 kuanzia aya ya 152 na 3 kuendelea mpaka 176. Uangalie mateso yangu uniokoe, kwa kuwa sijasahau sheria yako. Nitetee katika hali hii yangu na unikomboe, uyahifadhi maisha yangu sawasawa na ahadi yako. Wokovu uko mbali na waovu, kwa kuwa hawatafuti maagizo yako. Ee Bwana, huruma zako ni kuu, uhifadhi maisha yangu sawasawa na sheria zako. Adui wanaonitesa ni wengi, lakini mimi sitaziacha sheria zako. Ninawatazama wasioamini kwa chuki, kwa kuwa hawalitii neno lako. Tazama jinsi ninavyopenda mausia yako, Ee Bwana, uyahifadhi maisha yangu sawasawa na upendo wako. Maneno yako yote ni kweli, sheria zako zote za haki ni za milele. Watawala wamenitesa bila sababu, lakini moyo wangu unatetemeka kwa neno lako. Nafurahia ahadi zako kama mtu aliyepata mateka wengi. Ninachukia na kuchukizwa sana na uongo, lakini napenda sheria yako. Ninakusifu mara saba kwa siku kwa ajili ya sheria zako za haki. Wanaopenda sheria yako wana amani tele, wala hakuna kitu kinachoweza kuwakwaza. Ee Bwana, ninangojea wokovu wako, nami ninafuata amri zako. Ninazitii sheria zako kwa sababu ninazipenda mno. Nimetii mausia yako na sheria zako, kwa kuwa njia zangu zote zinajulikana kwako. Ee Bwana, kilio changu na kifike mbele zako. Nipe ufahamu sawasawa na neno lako. Maombi yangu na yafike mbele zako, niokoe sawasawa na ahadi yako. Midomo yangu na ibubujike sifa, kwa kuwa umenifundisha maagizo yako. Ulimi wangu na uimbe kuhusu neno lako, kwa kuwa amri zako zote ni za haki. Mkono wako na uwe tayari kunisaidia, kwa kuwa nimechagua mausia yako. Ee Bwana, ninatamani wokovu wako, na sheria yako ni furaha yangu. Nijalie kuishi ili nipate kukusifu, na sheria zako zinitegemeze. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea. Mtafute mtumishi wako, kwa kuwa sijasahau amri zako. Utukufu uwe kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, vivyo sasa, hata milele vivyo. Amen.
Tuketi tuweze kusikia somo letu la kwanza. Somo letu linapatikana katika kitabu cha Nabii Isaia mlango wa 45 kuanzia aya ya 9 hadi 22. Isaya 45 kuanzia aya ya 9 hadi 22. Na nitasoma. Ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye, unafanya nini? Au kazi yako hana mikono? Ole wake amwambiaye baba yake, wazaa nini? Bwana Mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi: niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari ya kazi ya mikono yangu. Haya, niagizeni. Mimi nimeiumba dunia, nimemhuluku mwanadamu juu yake. Mimi naam, Mikono yangu mimi imezitanda mbingu, na jeshi lake lote nimeliamuru. Mimi nimemuinua katika haki, nami nitazinyoosha njia zake zote. Ataujenga mji wangu, naye atawaacha huru watu wangu waliohamishwa, si kwa kulipwa fedha wala kwa kupewa zawadi, asema Bwana wa majeshi. Bwana asema hivi: kazi ya Misri na bidhaa ya Kushi na Waseba, watu walio warefu, watakujilia, nao watakuwa wako, watakufuata, watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, E Mungu wa Israeli Mwokozi. Watatahayarika na watafadhaika wote pia, wale wafanyao sanamu wataingia fadhaa pamoja. Bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Ninyi hamtatahayarika wala kufadhaika milele na milele. Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi: yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara. Hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki, nanena mambo ya adili. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyeyahubiri hapo zamani? Si mimi Bwana? Wala hapana Mungu zaidi ya mimi, Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi, mkaokolewa, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Sifa na shukrani kwa Mungu. Tuwakaribisha wanakwaya walete sifa kwa Mungu.
Ya vile kutakuwa huko mbinguni. Tusimame zote tukiri imani. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume pamoja. Akazaliwa na Bikira Maria, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa na akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuhukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu akae nanyi. Na tuombe, tuketi ama tupige magoti. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako hata milele. Amen. Ukurasa wa 16. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako. Ee Bwana, umuongoze rais wetu, wahudumu wako wakutumikie kwa uaminifu katika bonde la giza kuu, kama miti iliyo kando kando ya maji. Tujalie tuwe chumvi ya dunia, utukufu wako uijaze dunia yote. Sala ya siku iko displayed. Tuombe pamoja. Mungu wa wazazi wetu wa kale, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mwanao Mwokozi wetu ndiye njia, kweli na uzima. Utujalie adumu ndani yetu ili tuweze kutembea katika njia yake, tuishi katika kweli yake, tutumike katika uwezo wake, na mwisho tushiriki katika uzima wake, kwa kustahili kwake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuendelee na maombi. Tuombe sala ya amani. Ile imewekwa ya kwanza. Tuombe pamoja. Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na mfalme wa amani, katika utulivu na kujirudi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Utupe baraka za na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, uyafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani. Tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuomba neema, tuombe pamoja. Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tuutafute ufalme wako kwanza, na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye maisha ya siku ya Bwana, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Sala ya kuombea taifa letu. Mungu Mwenyezi, uyatawalaye mataifa yote na kuyaamrisha kama utakavyo, tunakuomba umbariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi Kwa ajili ya kuleta amani duniani na kwa faida, heshima na ustawi wa taifa letu na kwa wema wa kanisa lako takatifu. Amen. Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zako zote zatoka, uwape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote waliokabidhiwa. Uwamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie haya, ee Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Amen. Nafasi hii tungetaka kila mtu anyamaze kimya akiyaleta mahitaji yake kwa Bwana, kwa sababu mengine hatujayataja. Kwa hivyo tutanyamaza na tuweze kupeleka maombezi yetu kwa Bwana. Kimya chako hakizuiliki. Uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari, twawainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, uhai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yako unajitwika upungufu wao na unawashirikisha amani yako milele. Amen. Tushirikiane katika sala ya Krisostomo Mtakatifu pamoja. Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tuijue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa mahali ambapo ametufikisha, na sasa ni wakati mwema wa kujiandaa mioyo yetu na hisia zetu ili tuweze kupokea ujumbe ambao Mungu ameandaa na kumweka ndani ya dada yetu Dorothy Omamo. Na kwa hivyo nitawasihi tusimame ili tuweze kujiandaa kwa jambo hilo, tukiongozwa na kikundi chetu cha kuabudu ili tumsifu Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sijui kama mmesikia hiyo wimbo kwaya wameimba. Tutaimba hivyo mbinguni. Haleluya. Tutaimba hivyo mbinguni. Haleluya. Tutaimba na Kijaluo na all the other languages. Praise the Lord. It has blessed my heart. Hallelujah. I've just seen heaven and I've seen angels and I've seen myself, and I will dance before the Lord. Hallelujah. Amen. So I want to sing a song that says, Unifinyange. I want you to raise your hands and just pray to God and ask Him to make you, to break you for all the things that are not of Him. Ask the Lord to break them and remake you. Of all the things that are not from His throne, of all the things that are not from heaven, ask the Lord to break them and make you afresh. Ask the Lord to make you afresh in the name of Jesus. Hallelujah. Just lift your hands and pray.
Bwana Mungu, nakuomba sasa unifanye kuwa kama upendavyo,
Upendavyo. Hallelujah. In the book of Isaiah 54 verse 17, it says that there is no weapon found against me or against you shall prosper. Hallelujah. That's what hiyo ndio kitu nataka inaitwa kukiri. Yeah, nataka tuimbe hiyo wimbo ambao unasema hakuna silaha yoyote. Pigie Bwana makofi.
Na tuombe. Mungu uishie milele, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote tunavyoviona, Jehova, twakuja mbele zako alasiri hii ya leo Baba, tukikuinua, tukikuabudu, tukisema upokee sifa, utukuke mahala hapa, manake wewe ndio mwanzo tena mwisho. Jehova, tunajitwika mbele zako Jehova, tukinyenyekea, tukisubiri uzungumze na sisi Mungu wangu. Tumekiri ya kuwa hakuna silaha yoyote kilio kinyume chetu kitakachofaulu. Basi wakati huu Mungu, tunaziteka nyara mapepo yote ambayo yanaweza kuwa yako hapa Mungu wangu, tunayateka nyara na tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ufalme wako ukashuka, nguvu zako zikashuka, malaika wako wakashuka mahali hapa Jehova, ukatukuka katika kanisa hii, viti vyote Jehova, ukatukuka, ukatukuka katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu, manake wewe ni Mungu mkuu. Manake tumeomba hayo Asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambapo uongozi wa kanisa hii kupitia kwa vika wetu amenipatia nafasi ya kusimama mbele yetu kuleta neno la Mungu kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Mrs. Omamo Dorothy, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na nashukuru sana hata kwa kuona vile nyuso zenu zang'aa, na naona kweli tukiwa pale tumejitayarisha, tukisema kweli hakuna silaha yoyote ambayo iko imetumwa kati ya maisha yetu ambayo itafaulu. Somo ambalo tulipewa kwa siku hii ya leo ambayo nitachukua kwa neno letu lapatikana katika kitabu cha Isaia 45. Isaia 45 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 23. Lakini kidogo tu nitajaribu kuzungumzia pia kidogo kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 9, ni neno gani ambalo lilisemwa. Na pale tunaona ya kuwa Isaia anatoa utabiri kuhusu Cyrus ama Koreshi ambaye alikuwa ateuliwe kuwa mfalme. Je, huyu Cyrus alikuwa nani? Neno la Mungu latuambia ya kuwa Cyrus kwa kuzaliwa kwake alizaliwa katika nyumba ya kifalme, lakini baba yake siku moja akakuwa na ndoto, akaota ya kuwa huyu ndio mtoto ambaye atakuja kumletea ufalme wake kuanguka. Basi baba yake akafanya mpango, akatoa mtoto Cyrus aende kuuliwa kule mlimani, mahali ambapo yeye hataweza kuona. Akampatia na kwa mfugaji mmoja, ndiposa mtoto aende atupwe kule mlimani aweze kufa kule. Cyrus wakati huo alipochukuliwa na mfugaji huyu kupelekwa kule, naye mke wa mfugaji alikuwa na mimba, na wakati huo mke huyu akazaa mtoto, naye mtoto huyu akapata kufa, stillbirth, akazaliwa kama amekufa. Basi kwa wakati huu wakaona ya kuwa ni jambo mzuri sana, manake wamepewa mtoto waue, naye wao amekufa. Wakaamua kuchukua mtoto huyu awe wao. Sasa wakaanza kuishi na mtoto huyu wakiwa katika hali ya kujificha ficha, wakisema ni mtoto wao, manake alikuwa pia ni mdogo tu kiasi kukuwa umri ya mtoto wao ambaye alikufa, na wakawacha wao kule mlimani alwe na wanyama ama kitu kama hiyo. Basi hiyo ndio chanzo ya maisha ya Koreshi ama Cyrus wakati wa kuzaliwa kwake. Cyrus akakuwa anaendelea kukua katika nyumba ya wafugaji, na alipofika miaka 10, siku moja wakicheza mchezo ya kalongo vile watoto hucheza, watoto wakasema huyu ni mfalme. Watoto wenzake wakafanya nini? Wakamteua. Kwa hivyo ile utabiri ambayo Isaya alikuwa ametoa bado inaonekana inakuja tu, hata baada ya yeye kutupwa na wazazi na kujikuta katika familia ingine, bado tu wanacheza na watoto wenzake, na watoto wanasema huyu ni mfalme. Katika hali ya kucheza kule, watu walianza kujiuliza na kujinong'onezea, kwani huyu mtoto, kwa nini wenzake wanamuita mfalme? Basi kidogo ikapatikana naye mfalme, wakakuja kugundua huyu mtoto sio wa hawa wazazi, akarejeshwa katika familia yake. Kwa hivyo ndio maisha yake ya mwanzo. Baadaye tunaambiwa ya kuwa katika mwaka wa 590 mpaka 580 BC, katika wakati huo mwaka wa 559 Cyrus akakuwa mfalme, na ufalme wake ukakuwa unazidi na unazidi zaidi. Akawa anaweza kuenda katika nchi zingine na kupigana nao, na akashinda wafalme zaidi ya 5, na akakuwa mfalme wa nchi kubwa sana, the king Of Persia, akakuwa yeye ni mfalme wa sehemu kubwa sana. Unakumbuka utabiri ambao ulifanywa na Isaia. Ingawaje Cyrus alikuwa mkafiri, tunaona ya kuwa Mungu alimtumia. Manake wakati Cyrus alipochukua ufalme wa sehemu kubwa hivyo, aliweka huru watu ambao walikuwa wanafinywa na Wababilonia, ambao Waisraeli walikuwa kati yao, naye akawaachilia warudi nchi zao mahali walipotoka. Wengine wakatoka na masanamu zao, lakini Waisraeli wakatoka na vessels zao za temple wakarudi kule Yerusalemu. Waliporudi Yerusalemu wakapata kule kulikuwa kumesambaratika. Naye Cyrus inasemekana aliwasaidia kutengeneza temple yao upya tena, na wakaanza kumwabudu Mungu. Kwa hivyo tunaona kweli Mungu alimteua Cyrus. Tunapoanza sehemu ya leo, ningependa kuipatia kichwa ambayo inaitwa Chombo Mkononi mwa Mfinyanzi. Chombo mkononi mwa mfinyanzi. Tumesoma kuanzia mstari wa 9 na unasema hivi: ole wake mtu ashindanaye na Mungu muumba wake, mtu aliye chombo cha udongo kushindana na mfinyanzi wake. Je, udongo humuuliza anayeufinyanga, unatengeneza nini hapa? Sijui kama tuliona watu wazazi wetu wakitengeneza nyungu. Najua kuna wengi ambao walipata fursa ya kuona vile nyungu ilikuwa inaundwa. Ungeona mtu na ile tope yake anaendelea kutengeneza nyungu. Na nyungu zilikuwa mingi, kulikuwa na nyungu ya samaki, kulikuwa na ya maji, kulikuwa na nyungu aina aina tofauti. Basi sasa unatengeneza nyungu. Ukiendelea kuunda nyungu yako, unaifinya, unaibonda bonda, unaichoma kwa moto kidogo. Inaendelea kukua nyungu. Sasa kidogo inasambaratika kwa mkono wako. Hauchukui udongo utupe, unauchukua tena, unaanza kuunda tena kiumbe kipya, kinyungu kipya. Basi wewe na mimi siku ya leo nataka tukumbuke ya kuwa sisi ni chombo katika mkono wa mfinyanzi. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Wana praise and worship team wametupatia hiyo wimbo ya kutukumbusha ya kuwa sisi tunafinyangwa. Nifinyange kama vile unataka nikue. Bwana asifiwe. Kuna jambo hushangaza wanadamu na hasa Wakristo tangu zama za kale. Je, wanajiuliza, je, Mungu ana uwezo kiasi gani? Wakristo wanajiuliza, ni kiasi gani cha kinachotokea katika maisha yetu ni mapenzi yake? Wakristo, hata binadamu kujiuliza swali kama hili. Jambo kama hili ndilo liliwakanganya watu wa Mungu nyakati za Isaya. Wanajiuliza, je, tunapopitia utumwa Babiloni, Mungu bado ako na mamlaka juu ya maisha yetu? Je, anaona vile ambavyo tunateseka? Na je, sisi pia wakati huu tunajiuliza, je, Mungu anajua ya kuwa corona iko? Na je, Mungu anajua kuna corruption Kenya? Na je, anajua hakuna kazi? Na je, anaona kuteseka kwetu? Na je, anaona magonjwa? Basi Wakristo kila siku tunajiuliza maswali kama haya. Mungu je, ako na mamlaka juu ya maisha yetu? Walikuwa wanakaa ni kama kujiuliza maswali, ni kama wanashindana na Mungu. Wanaona ya kuwa kuna sehemu ambayo Mungu ana mamlaka, lakini kuna sehemu tunafikiria hana mamlaka. Isaia alikuwa na jukumu kubwa la kujaribu kushughulikia maswali kama haya wakati huu wa utabiri wake. Alikuwa na jukumu kubwa sana ya kuwa, je, wakati ninapotabiri mambo haya, hao watu watafikiria aje? Ndipo aweze kueleza kwa kinagaubaga Ilimbidi atumie mfano wa mfinyanzi na udongo wake, maana kila kijiji wakati huo ulikuwa na mfinyanzi ambao alikuwa anajenga nyungu. Kwa hivyo alitumia jambo ambalo lilikuwa karibu na hao waweze kuelewa. Basi hebu tuone somo tatu ambayo tunaelewa kwa Isaia 45 kulingana na ufinyanzi. Somo la kwanza, wazo la mfinyanzi. Wakati ambapo mfinyanzi anataka kutengeneza nyungu, wazo lake linakuwa ipi? Mfinyanzi anakuwa ameona kazi ya nyungu hilo, shape ya nyungu hilo itakaa aje. Mfinyanzi anakuwa ameona hapo mbele nyungu inapaswa kukaa namna gani. Wazo anaifikiria, ubunifu unatoka kwa mfinyanzi. Na tukiwa tumekaa hapa, kila mtu ajiambie, mimi ni udongo. Hebu tuseme hivi, mimi ni udongo, ninafinyangwa. So mfinyanzi ambaye ni Mungu alikuona kabla, wakati bado uko katika tumbo ya mama yako, akawa na ubunifu jinsi ya vile anavyotaka uwe. Haleluya, tuko pamoja. Akasema nataka Mrs. Wanjala awe namna fulani. Alikuwa na hiyo ubunifu wako kwa maisha, kwa fikra zake. Haleluya. Isaia anatuambia ni lazima tuanze kwa kujua kuwa Mungu ni kama mfinyanzi kwa njia nne zifuatazo. Njia ya kwanza, Mungu ni muumba. Haleluya. Kitabu cha Yohana wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno lilikuwa Mungu, na vitu vyote ambavyo viliumbwa viliumbwa naye, si kweli? Sasa Mungu ni muumba. Mungu muumba wa Israeli asema, je, mwadhubutu kuniuliza juu ya watoto wangu? Kwani tunaweza uliza Mungu wakati alipoamua kumchagua Cyrus, haleluya, na hakuchagua kuhani, tungeweza kumuuliza kwa nini amefanya hivyo? Alijua Cyrus, kupitia kwa Cyrus ambaye ataenda kuteula ama kufanya kukonka hizo nchi zote, Wanaisraeli watapata nini? Kukuwa huru. Haleluya. Kwa hivyo aliona Cyrus ndio alikuwa anafaa, alikuwa chombo kinachofaa kwa hiyo kazi. Ukikaa pale, sijui Mungu anakuona kama chombo kinachofaa kazi gani. Haleluya. Ambia mwenzako, sikuumbwa bure. Mimi ni chombo katika nyumba ya Mungu na niko na kazi ambayo niliumbwa. Haukuumbwa tu ujaze dunia, uliumbwa kwa sababu ya sababu fulani, na usipofanya hilo kazi, hakuna mwingine ataifanya. Haleluya. Ile kazi uliumbwa ufanye, usipofanya hakuna mwingine huifanya. Ndio wanasema you are fearfully and wonderfully made. Wewe ni unique. Ile jambo Mungu alikuumbia ni wewe tu unayeweza kufanya. Haleluya. Mungu ni muumba. Ya pili, Mungu ni mfichua. Haleluya. Mfichua. Anasema ya kuwa hakuna jambo litakalofanyika maishani mwako ambalo hatalifichua. Yeye ni mfichua. Kwa hivyo hata wakati ambapo Waisraeli walikuwa wakombolewe kupitia kwa Cyrus, alitoa hayo unabii miaka 200 kabla haijatendeka. Mungu ni mfichua. Ya tatu, Mungu ni mkombozi. Haleluya. Anasema katika mstari wa 21, mimi ni Mungu wa haki na mkombozi, hakuna mwingine kama mimi. Je, ni nani awezaye kutukomboa katika janga hili letu la korona? Ni nani? Ni Mungu tu.
Haleluya! Sio mambo ambayo tunasikia katika social media, lakini ni Mungu tu ambaye anaweza kutuokoa. Sisi wenyewe hatuwezi kujikomboa, Mungu tu ndiye mkombozi wetu. La nne, Mungu ni mfalme. Mstari wa 23 anasema, mimi nimeapa kwa nafsi yangu, ninachotamka ni ukweli, neno langu halitarudi nyuma. Kila binadamu atanipigia magoti, kila mtu ataapa uaminifu. Mungu ni mfalme. Watu wa Israeli walipaswa kufahamu kwa kuwa Mungu ni muumba, mfichua, mkombozi na mfalme. Na pia sisi kwa siku hii ya leo tunapaswa kugundua ya kuwa Mungu ni muumba, mfichua, mkombozi na mfalme. Mungu mwenye uwezo wote, na bali ya kwamba waliteseka katika utumwa kule Babiloni, bado walikuwa katika mkono wa Mungu na kuwa Mungu akawaokoa katika ile shida ambayo walikuwa wanapitia. Bwana asifiwe. Ya pili, miujiza ya udongo. Haleluya! Miujiza ya udongo. Udongo ya kawaida haina uzima mkononi mwa mfinyanzi, udongo wa kawaida, lakini udongo mkononi mwa Mungu ina uzima. Haleluya! Udongo ukiwa mkononi mwa Mungu una uzima. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tunaweza kuchagua kufuata nia yake au kukataa. Haleluya! Wakati ambapo Mungu anatufinyanga, kuna nyakati tunasikia uchungu, kuna wakati tunabonda bondwa, tukitengenezwa ile shape ya ile nyungu ambayo anataka, unasikia uchungu. Mara mingi tunaanza kukua wakatili, tunakataa, nyungu inaporomoka. Haleluya! Nyungu inamwagika huko, Mungu anauchukua tena. Haleluya! Anaanza kuunda tena, unakuwa nyungu upya, sio ile kiraka, sio ile imewekewa kiraka, lakini unachukuliwa tena, unaanza kubondabondwa tena, unaundwa, unakuwa nyungu mpya. Haleluya! Inaweza kuwa kwa siku hii ya leo umebondabondwa, umefinywa finywa, umemwagika kule, umesema hata mimi sasa hii Ukristo naona nimechoka, nimepitia mengi, lakini tunaambiwa ya kuwa Mungu hata kuchukua akutupe, anakuchukua tena, anakufinyanga, anakubonda bonda, anakufinya finya, anasugua, shape inatokea kiumbe kipya. Haleluya! Unaonekana kweli wewe ni kiumbe kipya, sio kiumbe kia kiraka, kiumbe kipya. Haleluya! Sijui unaweza kuwa umeanguka mara ngapi, sijui unaweza kuwa umeanguka wapi, lakini kumbuka ya kuwa anasema njoo, na ukikuja anakuchukua, anakubonda bonda, anakufinyanga, anakuweka katika moto, unakuwa shape nzuri na unakuwa kiumbe kipya. Haleluya! Mungu ako na mpango juu ya maisha yetu, lakini tunaweza kuchagua kukubali au kukataa. Sijui ukiwa umekaa pale unachagua kukubali au unachagua kukataa. Na sehemu ya tatu, umuhimu wa chombo. Haleluya! Umuhimu wa chombo. Kila chombo kinaundwa na sababu ya kazi fulani. Kila mmoja wetu aliumbwa kwa sababu fulani ambayo yeye tu apaswa kuifanya, na anapokataa kuifanya, basi ile sababu hubakia pale tu nusu. Je, kama wewe ndio uliumbwa ufanye, wewe ndio ukuwe na sababu ya kukomboa familia yako, na umekuwa ukifanya zero work about it. Kwa hivyo wakichomokea waende motoni, wewe kazi yako ulikosa kufanya. Bwana asifiwe. Siku ya leo jiulize, je, mimi niliumbwa katika vyombo ambavyo Mungu alikuwa anaumba, mimi niko na kazi gani? Je, mimi ni mwimbaji? Je, mimi ni mtu wa ku encourage watu? Je, mimi ni intercessor? Je, mimi ni Tu, alafu ujijazie Mungu alikuumba kwa sababu gani? Tukiendelea kumalizia, mfinyanzi anakupenda. Mfinyanzi ambaye ni Mungu anakupenda, alikuumba kwa sababu maalum. Amekupa uwezo, hajampa mwingine. Wewe ni special, wewe ni unique. Mungu anasubiri tu useme ndiyo Bwana. Umgeukie naye atakukomboa. Bwana asifiwe. Mfinyanzi alikuchukua kutoka kwa udongo, akakuumba, kukuunda, kukufinyanga, akakuchukua mkononi mwake, na kweli akakuunda vile ambavyo uko. Kama kuna kubondeka ama kuharibika wakati wa ufinyanzi, chombo cha kufinyanga ambayo ni maisha. Maisha ndio huwa inatufanya tukae vile ambavyo tupo, inatupatia shape ambayo tuko nayo. Mfinyanzi ana wazo atakalo, lakini shape ya kinachotoka kinatokana na huyo chombo cha kufinyanga. Kutoa shape kuna kuchuna, kufinya, kuvuta, wakati shape inatolewa. Sijui kwa katika maisha yako unachunwa leo, unavutwa ama unafinywa kivipi? Ya nne, kutengeneza. Mfinyanzi hatupi chombo kilichoharibika, ila hulitengeneza iwe chombo kingine kipya kizuri. Katika neema na huruma zake Mungu huturejesha kwake tena. Uharibifu wetu ulikuwa kamilifu kutokana na dhambi, lakini ukombozi wetu ni kikamilifu zaidi kupitia kwa Yesu Kristo. Ukombozi sio kuweka kiraka kwa kilichoharibika, ila ni kuunda upya ya kale. Ya kale yamepita na tunatakikana tuundwe upya. Basi kama udongo, tukubali tufinyangwe, tuwe jinsi atakavyo. Sijui unaweza kuwa unapitia mapito magani ambaye yamekufinyanga, yamekufinya, yamekuchuna, yamekuvuta mpaka ukatoka katika uwepo wa Bwana, hata ukaharibika. Na ukiwa katika ile hali ya uharibifu unashangaa, nifanye nini? Kweli nimetenda dhambi, naogopa. Lakini Mungu anasema njoo, njoo, njoo ndugu, njoo dada, ufinyangwe siku ya leo, uwe vile jinsi Mungu anavyotaka uwe. Atusimame tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, tumefunga macho. Uko pale na unaona kweli maisha imekufinya finya, imekuchuna, umefika mahali kweli hata wewe wajua ya kuwa umekuwa chombo haribifu, umeharibika kweli kwa sababu ya dhambi na msongamano wa maisha. Kweli maisha imefanya ukatoka kabisa katika uwepo wa Bwana. Bwana Mungu siku ya leo kwa huruma zake ametuambia njoo. Uko pale na kweli unajua, unajijua kweli, na unajua hii neno lilikuja kwa sababu yako. Mungu anakuambia njoo, umeharibika, lakini leo unataka ufinyangwe, urudi tena ukuwe kiumbe kipya. Unataka kuokoka. Unajua kweli ulikuwa unaishi maisha ume backslide, unaishi maisha haujawahi mjua Yesu. Alasiri hii ya leo anakuita, anasema njoo, njoo mwanangu, Hautalipa kwa sababu ya ile mambo umetenda, lakini atakuokoa bure. Njoo, njoo. Ukiwa ni wewe mmoja wao, unaweza tu katika hiyo hali tumeinamisha vichwa na kufunga macho, uinue mkono wako mahali huko na tutaomba.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo.
Taita mchungaji aweze kuwaombea.
Twanyenyekea kwako Mungu wetu, maana sisi ni viumbe vyako, na sisi Mungu mwema twajua ya kwamba kama sio kuvinyangwa nawe hatuwezi kuwa chochote chema. Na kwa hivyo tunanyenyekea kwako tukitubu dhambi zetu mahali ambapo Mungu mwema unapotuvinyanga huwa tunateta na kulalamika na kuona kana kwamba Mungu mwema tuharibiwa, wakati wewe Mungu mwema unatuvinyanga ili tuweze kuwa chombo ama vyombo vinavyopendeza machoni pako. Hivyo twakulilia Mungu mwema tukitubu uovu wetu na unyonge wetu, ili Mungu mwema tujitwae upya katika maisha yetu na mikononi mwako, ili Mungu mwema utuvinyange, utufanye vyombo ambavyo vinakupendeza mbele yako na mbele ya watu wako, ili hata tuweze kutumika kwa jinsi inavyokupendeza. Mungu mwema, tunataka kujiachilia kwako, tukijua ya kwamba ile kazi ambayo umeanza ndani yetu hakika utaimaliza kwa kusudi moja, ya kwamba Mungu mwema tuwe vyombo ambavyo itakubalika hata kule juu mbinguni. Hivyo Mungu mwema, endelea kutupa neema yako na Roho yako Mtakatifu ili tuvinyangwe katika ile hali ambayo inafaa, na yote ambayo kwa Mungu mwema itaweza kufanyika juu yetu itakuwa msaada kwetu wa kiroho na hata katika maisha yetu yote tutazidi kukuhimidi na kukuinua. Asante Mungu mwema kwa sababu ya neno lako. Tuomba ya kwamba likaandamane nasi, likatuvinyange, tukaweze kuwa vyombo vinavyokubalika machoni pako. Na tuomba haya kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Kwa wale wawili ambao waliinua mkono kuweza kuombewa sala ya toba, wataweza kuja kwa ofisi baada ya ibada. Asante. Mungu awabariki.
Asante Dada Dorothy kwa neno ambalo ni la ujumbe mwema ambao Mungu amekuwezesha kuleta kwetu. Wapendwa, hali tumesimama, imefika wakati wetu wa kuja mbele za Bwana katika ibada ya kutoa sadaka zetu, fungu la 10, na vile vile sadaka za upendo na za kurudisha shukrani. Na neno la Mungu katika Luka 6 aya ya 38 yasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakawapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa nacho. Bwana asifiwe. Na iwapo Mungu ni neno lake limesema hivi ya kwamba tunapopeana mtu na mwingine tutarudishiwa mara zaidi. Na je, naye tukimpa atafanyaje? Maana yeye ndiye mwenye vyote. Kwa hivyo tunapomtolea sadaka zetu za shukrani na fungu la 10, wacha tujue ya kwamba hata sisi ni vyombo vyake kama vile neno limepita, na kwa hivyo tujipeane kwake, naye ataturudishia kulingana na haki yake. Tutaongozwa na wanakwaya tunapotoa sadaka zetu kupitia kwa mtandao, na vile vile wale ambao labda amekuja na pesa taslimu watakuja hapa mbele jinsi inavyokubalika moja moja, tunapoimba wimbo Nitwae Hivi Nilivyo, Umemwaga Damu Yako, tukiongozwa na wanakwaya. Nitwae.
Shukuru sana Mungu wetu kwa sababu ya kutuita kila mmoja wetu kama jamaa moja tuje mbele zako kuabudu, na ndivyo tumefanya. Tumeleta hata ibada ya shukrani na kupitia kwa vifaa ambavyo Mungu mwema tumetoa kwako, sehemu ya 10, na vile vile Mungu mwema sadaka ya kujitolea na ya upendo, na vile vile Mungu mwema sadaka ya kurudisha shukrani. Twazileta kwako Mungu mwema ili uzitakase, uzibariki, zikienda katika kazi yako Mungu mwema zikaweze kubarika. Naomba kwa sababu ya zile zingine tumeacha katika magara yetu na katika hata akaunti zetu, ukazibariki pia na ubariki kazi ya mikono ya watu wako, ili wakazidi Mungu mwema kuendelea kujitoa kwako kama vyombo vinavyokubalika. Na haya tuomba kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuketi kwa kifupi. Neno la Mungu lasema ya kwamba mbinguni kunayo furaha kati ya malaika na viumbe vilivyo hai kule, wakati mmoja amejitoa kwake Mungu ili akaweze kupata wokovu. Na kwa hivyo hatungetaka hata kidogo kuachilia wale wawili waende kama hawajaombewa. Na kwa hivyo tutawaita hapa mbele basi ili waweze kuwaombea. Wakianza hii safari ya kiroho wawe na nguvu za kustahimili yale yote ambayo yatakuwa njiani. Wapendwa, jitaka maisha yenu kwa Yesu, njooni tafadhali ili tuweze kuwaombea.
Tuombe. Our Father and our God, we humble ourselves at your feet, O Jehovah God. We thank you for your doing. For you have said, O God, that there is joy in heaven and the angels are rejoicing, O God, even at this servant of yours who has come forward, O God, to be taken to you, O God. Father, I want to thank you, my Father, for you have blotted out her name from the book of death, and you have written her name in the book of life, O Jehovah. Father, we thank you and we give you praise, O God. Even us as St. Monica, we join in shouts of joy, my Father, as we say hallelujah for what you have done to her, O God. Thank you for writing her name in the Lord's Lamb Book of Life. Father, we give you praise and honor. We pray that you shall walk with her, that you shall release your angels and the Holy Spirit even to continue ministering to her. For we have prayed this with thanksgiving in Jesus' mighty name.
Kabla ya kutoa baraka za mwisho, wale ambao wamekuja kwa mara ya kwanza katika ibada zetu, tafadhali inua mkono mahali popote mlipo ili tuweze kuwatambua na kuwakaribisha. If you are a visitor, if you come for the first time to worship with us, kindly raise up your hand so that we can recognize you. Thank you. We are all homegrown. Tujipigie makofi. Na tusimame na tuombe. Bwana wa uzima abariki jamaa zenu, waume na wake wenu, wana na binti zenu, kaka na dada zenu, na hata wazazi wenu. Bwana wa huruma awarehemu wote walio wagonjwa hospitalini na nyumbani, waliopatwa na misiba na mayatima na wajane. Baraka ya Mungu iwe kwao na wakaweze kupata uponyaji.
Nayo amani ya Mungu ipitayo fahamu zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Nayo baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Amen. Twawashukuru sana wote kwa kuja katika ibada zetu, na hasa wenye wanatuongoza kwa kupiga vinanda, na vile vile Ruben na kundi lako kwa kutuletea hayo yote ya mtandao katika ile njia ambayo ni nzuri. Bwana azidi kuwabariki na msichoke kwa kazi ya Bwana. Wimbo wetu wa kukumbukana ni wimbo wa 415, Bwana wa Kibinguni Safarini Ibeni. Umsifu Mwokozi ndiye bora wa kazi, tukiongozwa na wanakwaya.